Mwanafalsafa wa Ufaransa wa karne ya 18 Montesquieu alikuwa wa kwanza kuongelea mgawanyo wa madaraka ili kudhibiti udhalimu wa mtu au kikundi. Montesquieu alipendekeza kuwa serikali kwa ujumla igawanywe katika mihimili na ziweze kudhibiti mihimili mingine, na aliorodhesha mihimili hii kama inayosimamia sheria, bunge na utendaji. Hivyo mihimili mitatu ya serikali ni: mosi, serikali ambayo inasimama kwa utendaji, mahakama na bunge. Umuhimu wa mgawanyo wa madaraka katika katiba yoyote ni manufaa yanayotokana na udhibiti huu. Manufaa haya ni pamoja na: mosi, kupunguza na kutawanya madaraka ndani ya serikali, hivyo kuruhusu tofauti za kisiasa. Pili, kuzuia matumizi holela ya madaraka na kikundi au mtu fulani. Inazuia madaraka kutwaliwa na kuwa mikononi mwa kikundi kimoja chenye nguvu. Tatu, mgawanyo wa madaraka huleta muafaka miongoni mwa idara za serikali, kwani kila idara itaelewa vyema nafasi na majukumu yake na hivyo kuheshimiana na kufanya kazi kwa kushirikiana. Nne, kulinda mahakama ili kuhakikisha kuwa haiingiliwi na bunge au serikali kuu na kupunguziwa madaraka. Tano, kulinda haki na uhuru wa wananchi hasa walio wachache kwa kudhibiti mamlaka isijikite katika mikono ya mtu mmoja au kikundi fulani. Sita, inasaidia kukuza na kujenga ufanisi katika utendaji wa serikali kwani hakuna mwingiliano wa kazi na madaraka. Saba, kuweka mizani ya uwajibikaji ndani ya nchi kwa mihimili kusimamia wajibu wake kwa uhuru. Nane, kutoa nguvu ya kifedha kwa mihimili bila kutegemea au kuumizwa na muhimili mwingine. Tisa, inatoa nguvu zaidi kwa wananchi kupitia bunge na mahakama kusimamia masuala yenye maslahi mapana kwa umma. Katiba ya nchi nyingi imeweka mgawanyo huu wa mihimili mitatu na ni moja ya msingi wa mfumo wa kidemokrasia wa serikali.